Haleluya. Namshukuru Mungu kwa maisha haya ambayo naendelea nayo, ambayo ninayaishi kwa sasa. Mimi naitwa Adonai, ni mkazi wa hapa Mbeya na nimezaliwa Mbeya, lakini mnamo mwaka 2018 ndio ulikuwa mwisho wa maisha yangu, kwa sababu nilikuwa ni mraibu wa dawa za kulevya. Nimevuta madawa kulevya takriban kwenye miaka 9 au 10 hivi. Niharibikiwa kwa kipande kikubwa, sehemu kubwa ya maisha yangu iliharibika sana. Kipande kikubwa cha maisha yangu niliathirika sana. Sikuwa na ramani yoyote, sikuwa na dira yoyote ya uwezekano wa kuja kupona ama kubadilika ama kuacha madawa ya kulevya. Ndugu zangu, wazazi wangu, rafiki zangu, ndugu na jamaa walinikatia tamaa kwa ile hali niliyokuwa nayo. Lakini mnamo mwaka 2018 alitokea Msamaria mwema ambaye ni mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ambaye alitoa maisha yake, alishusha hadhi yake ili achukuliane nami walau nitoke kwenye ile huzuni na ule uathirika wa madawa ya kulevya, kwa sababu kwa kipande kikubwa madawa ya kulevya yaliathiri akili yangu. Kwa hiyo hivyo mimi nilikuwa ni marehemu, niisha kufa. Yani niseme niisha kufa, ila naishi kwa rehema za Mungu na kupitia mtu wake nikarudishwa tena kuwa hai. Hivyo nasema na nena haya kwamba lolote linaloweza kumpata mtu wa Mungu, basi mjue ni wengi tutapatwa na hayo, mjue ni wengi tutaharibikiwa sana, kwa sababu najua ni wazi kabisa mimi kuharibika, mimi kuvuta madawa kulevya, wewe unayetoa maamuzi hayo huna hasara yoyote. Wewe unayetoa maamuzi ya kufunga kanisa ambao la mtu wa haki, ambaye ni mtu wa kweli, asiye na hila yoyote, aliyetusaidia kwa moyo wote, aliyegharamika mali, aliyeutoa utu wake, amegharamika kwa kila aina ili mimi niweze kusaidika. Wengine sitawasemea, tuko wengi waliokuwa majambazi, waliokuwa makahaba, waliokuwa walevi, waliokuwa na madeni, wenye uchungu, wenye dhiki, wenye taabu. Lakini mimi sehemu yangu nilikuwa teja muhusika. Kwetu nyumbani ni hapo airport, ni hapo airport ya zamani ambayo kwa sasa uwanja wa ndege umehamia Songwe, lakini hii ya zamani ni nyumbani pale. Uliza maisha yangu, background ya maisha yangu ilikuwa ni magerezani kila siku. Mzazi wangu alikuwa anapatwa na pressure kwa sababu yangu, alikuwa anapoteza ufahamu kwa sababu yangu. Najua nyie serikali haiwaumi hiyo, wala hamna uchungu wowote juu ya familia zetu, kwa sababu mimi kuharibikiwa, mzazi wangu angepoteza uhai, lakini mimi nilivyosaidiwa na mtu wa Mungu ambaye ni mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mama yangu amepona kabisa, anajisikia vizuri kunitazama. Nimerudisha nguvu kazi ya jamii, nimerudisha nguvu kazi ya taifa. Naishi kwa wema, naishi vizuri na kusaidia wengine hata kwa namna wanavyoshindwa kufanya sawa sawa. Na washauri kwamba hapa fanya hiki, fanya hiki, lakini nilikuwa ni mtu ambaye nawafundisha hata wengine madawa kulevya ambao waliharibika sana, waliharibika sana. Hivyo naongea serikali, najiweka wazi mimi binafsi, kwa sababu kila mtu na anavyoabudu na alikofika. Niko tayari kufa kwa sababu niisha kufa. Kupigwa, kuchukuliwa hatua yoyote, hiyo haitanisumbua kwa sababu huko magereza tulikaa kwa sababu ya uovu. Tuko lazi kukaa kwa sababu ya haki na wema wa Mungu tuliouona. Mchungaji Mbarikiwa hana ila yoyote, nitafute popote, niulize popote, hana ila yoyote, hana ila yoyote. Amejaa wema, amejaa upendo, alitupenda kama ndugu wa damu. Tulionyeshwa upendo ambao hata ndugu zetu hawakuweza kutuonyesha. Hivyo niko tayari kwa lolote, niko tayari kupotelea popote na kuishia popote, kwa sababu kwanza niishaathirika, niishakuwa nimekufa. Hivyo nanena kiwazimu, mimi kuabudu ndiyo maisha yangu. Baada ya kuvuta madawa kulevya, sasa maisha yangu yamekuwa ni kuabudu Mungu na kutenda wema na kuishi vizuri na kuto kumuumiza mwingine. Serikali, tazameni upande wa pili. Mimi mtu kama mimi mtaniweka upande gani? Sina maisha mengine na sioni kwamba mahali pengine napoweza kwenda kuabudu, kwa sababu naona hao ni wapigaji tu, ni wezi, Ni wezi tu ambao washirika wao wanataabika, wao wanajineemesha, wanaota vitambi, wananunua magari ya kifahari. Lakini tunaona mchungaji wetu ambaye ametoa mali yake, ametoa utu wake na anazidi kusaidia wengine, sio mimi tu. Hivyo nanena kiwazimu, niko tayari kwa lolote. Kweli sijafanya makubwa, kweli sina hatua yoyote, lakini kwa ule msaada tu wa kuacha madawa ya kulevya ambao 2018 nilikuwa marehemu kabisa. Hivyo niko tayari kwa lolote, ila kuabudu sitaweza kuacha, sitaweza kuacha. Huu ni wosia ambao nautoa, hata ndugu zangu kama watausikia serikali, nadhani mimi niko sahihi sana, kwa sababu hata wenyewe walishindwa kunitoa pale nilipokuwa nimekwama. Hivyo niko tayari kufa kwa ajili ya haki na wema wa Mungu. Mungu awabariki. Amen.